Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu zangu. Leo tuna maajabu kidogo ambayo yametufikia hapa, na tunaye kijana naitwa Bwana Musa ambaye yeye ana mashaka mazito ambayo yamekuwa yakijitokeza hasa kutoka kwa bibi yake. Amekuwa ni kijana ambaye anahusishwa sana katika masala ya sihri, kwa maana mambo ya kichawi. Kwa kweli ukisikia historia yake inaogopesha, inatisha. Kwa kweli ni kitu ambacho tunahitaji sana kumfanyia dua kijana huyu. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amuondoshe katika mazonge na mashaka hayo biidhnillahi lkarim. Nafikiri sasa tutajaribu kwenda, hebu tujaribu kusikia kidogo historia yake, namna ambavyo atavyoweza kutueleza, lakini na ni namna gani biidhnillah tabaraka wa taala nasi tunaweza kufanya dua kubwa madhubuti kabisa biidhnillahi lkarim kuhakikisha tunamnusuru dhidi ya mashakili ya aina kadha wa kadha, insha Allah, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Mimi naitwa Musa Juma, naona wachawi wananifuata usiku.
Na ni nani ambaye anayekufuata usiku?
Bibi yangu ananiambia twende tukawange. Kuna dawa napaka ukuta afu tunatoka tunaenda kukutana na watu wengi, afu wanaenda mbali, wanaenda kuwaroga watu, wanageuza misukule, kinabaki kivuli, afu kuna nguo zinawekwa.
Wengine wanakuwa wanafanya nini? Yani vitendo vyao vinakuwa vipoje?
Wanapiga ngoma, wanacheza, wanasema nimtoe babangu kafara.
Baada ya hiyo kucheza hizo ngoma, ni kitu gani kingine ambacho kinachoendelea?
Wakicheza ngoma, kuna msukule mmoja anamuua, anamchinja, afu anamla.
Na wewe ushawahi kumla?
Mi nikikataa anasema ataniua.
Hmm?
Nikikataa kula nyama ya binadamu wanasema ataniua.
Na hao watu ambao unaokutana nao unawajua wote?
Wengine siwajui.
Ni wengi au wachache?
Wengi, sio wengi sana.
Dawa gani na dawa gani mnazijua labda za kufanyaje fanyaje?
Kuna dawa nyekundu wanapaka ukutani. Tukishatoka kuna kitambaa chekundu wanafutia. Unapasuka afu kuna dawa ya kijani wanapaka, unakuwa vile vile.
Sasa mkitoka hapa Dar es Salaam mnatembea kwa mguu mpaka Morogoro?
Kuna ungo tunapanda. Mimi sijijui kama nipo angani. Ananiambia nikiangalia chini nitaanguka.
Ndugu zangu, nafikiri mmesikia, huu ndio mkasa ambao unamsibu kijana huyu ambaye anaitwa Musa. Lakini hata hivyo hajafunguka vizuri kutokana na uoga, namna anavyoongea kwa uoga, kwa sababu ana hofu. Kwa kweli ni matukio mazito sana, kutokana na zile picha kuwa zinajirejea rejea wakati anapokuwa akisimulia mkasa wake, namna anavyotolewa na bibi yake kwenda kuroga, kufanya uchawi maeneo tofauti tofauti. Basi inshallah hapa tunaye ndugu yake ambaye ni Bwana Nasiri, ambaye naye pia atatupa historia kwa ufupi ya namna gani yaliyojiri haya mpaka leo. Na huyu Bwana Musa tunaye hapa katika kituo chetu cha Jamaatul Khairi Dua Center. Kwa hiyo atatupa historia kwa ufupi tuweze kuyajua haya. Kwa kweli ni mkasa unashangaza sana, ni mkasa ambao unasisimua kwa kweli biidhnillah tabaraka wa taala. Na sisi tunahakikisha tutafanya dua, tutamwambia Allah tabaraka wa taala amnusuru kijana huyu na awanusuru pia familia yake kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala inshallah. Hebu tuende kidogo tukamsikie kijana Nasiri akisimulia katika masala haya na historia hii ipoje katika mazingira gani. Twende sambamba biidhnillah kuyafahamu haya biidhnillahi alkarim.
Mimi huyu Musa ni mdogo wangu, alitusimulia kuhusu mama yake na jinsi anavyotoka uchawi. Kifo cha mama yake kilianza kama ifuatavyo. Yeye alitusimulia mama yake alienda kwa mganga na ni mgonjwa wa moyo. Alipofika kwa mganga, huyo mganga alikuwa anaweza kutibu magonjwa mbalimbali. Alienda yeye, mama yake na bibi yake ambaye ndio anamsaidia katika masuala ya uchawi. Walipofika walisema matatizo yao, wakapewa hiyo tiba na dawa wakapewa. Kumbe huyo bibi yake aliitupa hiyo dawa, na walipofika nyumbani sasa walikuwa wanadai dawa. Mama, dawa iko wapi? Akasema ipo ndani, nitaitafuta kesho, sijui sikumbuki nilipoiweka. Mama, dawa iko wapi? Akasema kesho nitaitafuta. Kesho yake alipofika akasema Kesho nimesahau tena, kesho nitaitafuta. Mara ilivyofika kesho, kesho kutwa mamake Musa akafa na Musa akaletwa huku. Sasa alipofika huku, Musa akawa anatoka usiku, akatusimulia kuhusu habari zake, anatoka juu ya ungo anapaa. Wanafika nchi mbalimbali, wanachukua watu, wanawafanyia mambo mabaya. Wakati wanatoka pale, anaacha kile, yani yeye mwili wake unachukuliwa, anaacha kivuli pale. Ila kwenye kulala anageuka, anageuka, unamwona kama mtu ila si mtu, ni kivuli chake. Wanatoka wanaenda kwenye mambo yao. Sasa yeye baba yake anatumiwa kwa ajili ya kumuua baba yake. Na mama yake wakati ana ujauzito, mama yake wakufikia, alienda kwanza kwao kwa ajili ya kujikinga. Alipewa kinga zote, aliporudi alirudi na mtoto mdogo. Wakati baba yake analala, anamuona mke wake anasoma Qurani, akawa anapiga simu huku kwa mamangu mimi ambaye ni mamake mkubwa. Dada au shemeji, namuona mpaka sasa hivi mke wangu anasoma Qurani. Kumbe mke wake alishapewa kinga huku na wazazi wake kwa ajili akifanya chochote Musa huku kwa ajili ya baba yake au mtoto mdogo, basi yeye anakuwa ni mtu wa kupotea, ni mtu wa kufa kabisa. Musa akawa anaendelea, baba yake alipelekwa kwa mganga. Walipofika kwa mganga, waliambiwa kuwa alichanjwa chale. Alipochanjwa zile, yani kokote anapofika wanamuona. Walipofika kwa mganga alitibiwa, kumbe hakutibiwa, walimpa tu hela za bure. Lakini baba yake aliposikia kuwa anataka kuuliwa, akasema mimi huyu mtoto simtaki, sitoshughulikia nacho chochote, simtaki kwa kila kitu. Babangu mkubwa, babangu mimi ambaye ni babake mkubwa, akamchukua akakaa naye huko. Akasema basi tunataka kumpeleka kule Jamaatul Khair, tusaidie hata kidogo. Akasema sina hata 100 ya kumsaidia huyo mtoto, simtaki. Mama akamchukua, baba akamchukua, tunakaa naye huku. Sasa baada ya kuletwa huku akawa anaona mauzauza, akaambiwa kindoto kuna mwanamke alikuja akamwambia usiende kwa ustadhi, ukienda tunakuua. Lakini yeye alifika akasomewa dua, tukasoma dua kwa pamoja wote, wamama na wakaka na watoto walikuwepo. Alipofika nyumbani usiku tunalala, tulisikia watu wanachimba nyumba yetu pale kuna chochoro, watu wanachimba shimo, wanasema hapo inatosha, inatosha, tujaribu, tujaribu, inatosha, tuingie tujaribu, inatosha shimo. Lakini walishindwa. Lakini pia mamangu wakati tunaamka asubuhi alituambia kuwa saa 8 za usiku mtu aligonga mlango. Mama akasema nani? Hakusikia tena. Hicho ndo kisa ambacho sisi tumekipata na tunawaelezeeni nyinyi jamani.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kwa kweli hii ndiyo historia ya kijana Musa kama ilivyosimuliwa na ndugu yake Bwana Nasiri. Kwa kweli ni historia inatisha, inasisimua kwa kweli, na sisi tunasema biidhnillah tabaraka wa taala tutakuwa bega kwa bega na wao, na inshallah tutahakikisha Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na katika dua ambazo tutakazo kushiriki pamoja, Allah atawanusuru familia hii kutokana na mazonge na mashaka haya. Mitihani kama hii ni mingi sana, inazikumba sana familia nyingi sana mitihani kama hii. Lakini suluhisho ni jambo moja tu, ni kufanya jitihada za kumwomba sana Allah tabaraka wa taala, kwani yeye ndio muweza. Hakuna sahir, mchawi wa aina yoyote anaweza kushindana na uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Hivyo wewe ndugu yangu ambao umepata habari hizi, hebu tushiriki sana katika dua. Huu ni mtihani mkubwa sana ndugu zangu. Familia nyingi mno zimepata mashaka na matatizo kama haya, lakini inshallah cha msingi ni kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Cha msingi ni kushikamana na adhkari zilizoelekezwa kisheria. Allah tabaraka wa taala atatujalia kila la kheri na mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Utakapo utamu usio na hamu, fahamu kwamba ni mjumuiko wa vitu 14 Vilivyosagwa na kuwa unga kwa mujibu wa rais anayefanya utafiti wa vilivyotajwa na Allah na Mtume ili kubaini ubora wa Qur'ani. Ni Daktari Abdul Basit Muhammad Asayidi ambaye amevitaja vitu hivyo ni pamoja na karafuu, filfil abyadhi, filfil aswadi, kungumanga, tangawizi, mjafari, holinjan, mbegu za msonobari, habati rishad, basbas jauza, juisi ya kitunguu maji na asali halisi ya nyuki. Vyote hutengenezwa unga na kisha huchanganywa na asali na maji ya kutosha. Kisha huchemka vizuri katika nyuzi joto za uchemkaji. Kisha huepuliwa na kuachwa ipoe au hupozwa na kisha huchujwa vizuri. Hupakiwa vizuri katika chupa safi na kutiwa nembo yenye muonekano bora. Unajua ni kitu gani hiki? Kama hujui, hii ndiyo hulwa. Ni dawa ya kisuna iliyo madhubuti kwa kuleta utamu katika tendo la ndoa kwa mke na mume. Faida kubwa zaidi ya hulwa, hurejesha hisia zilizopotea, huondoa uvimbe kwa kina mama na hupangilia ada katika mpango uliokuwa mzuri, na pia huzibua mirija ya uzazi kwa akina mama na kuwafanya wapate utamu ulioje. Pili, huwapa ladha kina baba na huwaondoshea mfumo jogoo, yaani huwafanya wachelewe katika tendo la ndoa, huku mlingoti ukiwa chuma na imara zaidi. Mimi nimehuluika kwa maana nimetumia hulwa na mke wangu pia. Hakuna tena maumivu ya tumbo, ni raha juu ya raha. Nikitoa kitu naweka kitu. Jamani, hulwa ndiyo mpango wa mjini. Unasubiri nini?
Hulwa ndiyo mpango wa mjini.